Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. William Samoei Ruto na serikali yake ya shares ama ukipenda shareholders ambayo inajumlisha William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kupata pigo baada ya United Kingdom kuweza ama ukipenda Uingereza kuweza kusimamisha msaada wao ambao walikuwa wamepeana wa shilingi bilioni 18.1 kuja hapa nchini ili kuweza kupiga jeki mradi fulani ambao ulikuwa unafanywa jijini Nairobi. Hii inasemekana kwamba ni baada ya William Samoei Ruto kuweza kufanya ukora fulani hapa hivi na kuweza kukataa kupeana contracts, yani kuweza kupeana kazi kuelekea kwa contractors waweze kufanya kazi ili zile pesa ambazo taifa la United Kingdom walikuwa wamepeana ziweze kuonekana kwamba zinachapa kazi. Inaonekana kwamba hizi pesa alikuwa anataka kuweka mfukoni. Serikali ambayo iko mamlakani, sikiliza. United Kingdom withholds cash 18.1 billion Nairobi Railway City funding offer tender row. Unasikia? Wameweza kusimamisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba railway ya Nairobi City inafanya kazi baada ya William Samoei Ruto kususa kuweza kupeana kitu ambacho kinafahamika kama contracts kuelekea kwa contractors, kibarua kuelekea kwa wafanyakazi. Kila ambacho nakuomba kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali chukua sekunde moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Ukishatekeleza hayo, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu kwa kawaida inafahamika kama Mr Eagle 8. Tafadhali like video alafu uweze kuishare ili watu waweze kujua United Kingdom wameweza kusitisha msaada wao. Sikiliza. The United Kingdom has put a hold on the disbursement of cash 18.1 billion for the development of the Nairobi Railway City projects. Tuendelee. This decisions comes after the government failed to award contracts to contractors to start the constructions of the project. Wacha nirudie. This comes ama this decisions comes after the government failed to award contracts to contractors to start the construction of the project. Yani taifa la Uingereza, United Kingdom, wameweza kusimamisha mchakato wao wa msaada kuja hapa nchini wa shilingi bilioni 18.1 ambao walikuwa wameweza kupeana ili kuweza kuhakikisha kwamba kitu ambacho kinaitwa Nairobi Railway City Project iweze kufanyika. Na kitu ambacho kimeweza kusababisha wao kuweza kusimamisha mchakato huo ni kwamba serikali imeweza kufeli kuweza kupeana contracts kuelekea kwa contractors ama wafanyakazi ili pesa hizi ziweze kuonekana kwamba zinafanya kazi. Inaonekana kwamba, mtazamaji wangu, serikali ambayo tuko nayo iko na njaa ya pesa, ilikuwa inataka kwamba iweze kutulia, waende waite watu wafanyie renovation kidogo tu hivi, alafu waweze kuandikisha kijikaratasi waweze kusema kwamba bana, ili zile pesa zenu ambazo mlikuwa mmetupea ziweze kufanya kazi zimefanya kazi, ili hali zile pesa hazijafanya kazi zimeweza kuingia mifukoni mwa viongozi. Kumbuka kwamba serikali hii yake William Samoei Ruto, hata baba mwenyewe ameweza kusema kwamba ni serikali ya wizi, serikali ambayo inashikilia pesa, serikali ambayo ni corrupt. So hata United Kingdom imeweza kutilia shuku kwamba hizi pesa ambazo tumeweza kupea ili taifa, hizi pesa ni nyingi na hiyo contract bado haijaweza kupeanwa. Inaonekana kwamba hizi pesa wanataka kushikilia ziweze kuingia kwa mfuko. The Nairobi Railway City project stands as the United Kingdom's largest investment in Kenya, aiming to reduce congestion in the Central Business District while creating employment. Unaona, United Kingdom walikuwa wamesema kwamba hii projekti tunataka kuinvest hapa Nairobi. Tunataka kuinvest hapa Nairobi ili tuweze kuhakikisha kwamba sisi kama taifa ambalo limejiweza kidogo tunasaidia third world country. Mtazamaji wangu, hata wewe kipindi ambapo maybe umeweza kujiweza kidogo, kuna yule jirani yako mwenye unaona kwamba ama yule rafiki yako mwenye unaona kwamba kwake hajiwezi vizuri, kwa hivyo unaamua kuweza kumpiga jeki na hela fulani ili aweze kujikwamua kimaisha, maybe aweze kujenga kanyumba, aweze kusomesha mtoto wake. Lakini Utakapoona kwamba zile pesa haziendi kufanya kazi ama hazitafanya kazi, unarudisha ule mkono wako ambao ulikuwa umepeana. Kwa hivyo ma United Kingdom wameweza kusimamisha pesa zao. Hii ni baada ya kuweza kuonekana kwamba ule mchakato wa kuweza kupanua Nairobi Central Business District, kuweza kujenga maybe flyovers, kuweza kuhakikisha kwamba wana reduce kitu ambacho kinaitwa msongamano, congestion, akijaweza kufanyika, wameamua kuweza kurudisha pesa zao. It involves constructing a green city with office blocks, shopping malls and a light industry hub on Kenya Railway land. Unasikiliza kitu ambacho sasa United Kingdom kwa zile shilingi zao bilioni 18.1 walikuwa wanataka ziweze kufanya ni kuweza kujenga kitu ambacho kinaitwa Green City with office blocks. Green City ambayo yani tuseme kama ile Konza, nani anajua Konza City? Sasa United Kingdom nayo walikuwa wanataka waweze kujenga kitu ambacho kinaitwa Green City. Green City vile tuko na Konza City. Alafu kwa hiyo Green City iko na kitu ambacho kinaitwa offices blocks, shopping malls and light industry. Yaani hiyo kitu tuseme, mtazamaji wangu, kingekuwa kimepiga jeki Nairobi kuweza kuinuka tena zaidi. Lakini pesa hizo zimeweza kusimamishwa baada ya serikali kuweza kudinda kupeana contracts. Inaonekana kwamba walikuwa wanataka kuweza kuweka hizo pesa kwa mfuko. The grand plan includes economic zones hosting cutting edge industries and small and medium sized enterprises expected to create more than 200,000 jobs. Ndizo hizi William Samoei Ruto amekuwa akiimba ama ni gani? Amesema sijui tumeongea na United Kingdom, wameweza kusema wanatupea 200 job opportunities. Unasikia hapa walikuwa wamesema kwamba the grand plan includes economic zones hosting cutting edges industry and small and medium sized enterprises expected to create more than 200 jobs, 200,000 jobs. Hivyo wafanyabiashara, watu ambao wangeweza kufungua biashara mahala ambapo hapo United Kingdom wangeenda kujenga vitu zao wangefaidika. Unaniona? Kwa hivyo sasa, kulingana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kufanya, ule msaada umeweza kusimamishwa kwa sababu amekataa kupeana contracts. Hizo pesa angechukua wapi? Lile taifa unajua limeweza kumshuku kwamba hizi pesa angeweka kwa mfuko. While the project's blueprint was convinced during former President Uhuru Kenyatta's administration, it was officially launched last year with an estimate to cost around 28 billion. Despite the initial plan to commence last year, the project has faced delays, with the construction process yet to begin. The proposed site, encompassing 425 acres of land, include the Nairobi Central Railway Station, the Marshalling Yard, and the Kenya Railway Pension Scheme land, commonly known as Landimawe Estate. Kwa hivyo hizi project zote zingekuja kufanyika katika ekari ambazo ni 425 acres upande wa Nairobi, mahala ambapo panajulikana sana sana kama Landimawe. This ventures is part of a larger initiative involving six projects with a cumulative worth of cash 500 billion fast tracked under UNITED KINGDOM Pact signed between President William Samoei Ruto and the UK Prime Minister Sunak in 2022. Kwa hivyo William Samoei Ruto aliweza kaenda aka strike deal ya kuweza kupewa msaada kutoka United Kingdom, na huyu naona kwamba huyu Prime Minister wa United Kingdom ambaye anafahamika kama Sunak akaweza kupewa hizo milioni 18, lakini wameweza kugundua kwamba hizo milioni 18, yani bilioni 18 hazijaanza kufanya kazi. According to Kenya Railway, the project was poised to regenerate the area around Nairobi Central Railway Station into a modern railway city, provide a livable and a sustainable urban space, and create a transit-oriented development to support ridership for the Nairobi commuter rail. It was also create a transport hub with multi model transport Facilities, expand the Nairobi CBD to the south as well as provide an icon development to position Nairobi as a leading world city. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba, mtazamaji wangu, Nairobi City ina grow, inapiga jeki angalau kuweza kujulikana katika mataifa ya ng'ambo. Taifa kama vile California unakuta kwamba kuna city ambayo inajulikana kabisa, taifa kama taifa yani city kama city zingine hapa hiyo New Delhi, yani Nairobi iweze kuwekwa mahali ambapo hata investors wakiona wanasema kwamba kuna mji ambao unaitwa Nairobi, tuende tu invest huko. Hiyo ndio plan ambayo United Kingdom walikuwa nayo, lakini sasa imebidi wameweza kusimamisha kwanza. Na nielewa? Currently the fate of the Nairobi Railway City project now remains uncertain as the funding delay poses questions on its progress and implementation. Nasikia? Wanasema kwamba sasa hivi mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba Nairobi Railway City Project kuweza kuanzishwa umesalia kutojulikana baada ya hizi pesa kuweza kuzuiliwa. Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Wewe unaona kwamba taifa la United Kingdom walikuwa wameshuku William Samoei Ruto huenda hizi pesa asije akatumia vizuri, huenda hizi pesa asije akazitumia, ndio maana wameweza kusimamisha pesa zao, kwa sababu tangia waweze kumpea msaada huu wa pesa hajaweza kuanzisha hizo projekti. Sema nasi na rejea ni mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Usicheze mbali tafadhali, na rejea na mingi tena zaidi.